Hapa njaa inaniuma hatari.
Kwani dada yako yupo wapi?
Hata sijui ameelekea wapi.
Hiyo njaa sio yetu. Hata mimi mwenyewe njaa inaniuma ndo ninavumilia.
Habari zenu ya.
Safi.
Usalama upo hapa?
Usalama utokee wapi? Bora tu ulivyorudi, maana njaa inauma hatari.
Wewe tena kinjanja. Na ndio maana unenepi.
Kosa unanisema, unanisimanga au mbona sikuelewi?
Wewe mwenyewe unajua humu ndani tunavyoishi. Ukiwa nacho buku jero 200 tunachanga ndo tunakula. Wewe unataka nani akununulie wewe chakula?
Yaani hapo mipango ya kula tu. Sasa unafikiri utakufanya nini hapo?
Sawa. Nyinyi mna habari mpya ya kula. Mimi mwenyewe na habari mpya. Sawa. Mimi mpaka dakika hii ninapoongea hapa, hiki chumba tayari nimeshapangisha.
Vipi ndugu yangu, mbona mpaka sasa hivi ile mchongo ziwi? Tatizo nini hasa?
Ah, si unajua blaza pale yenyewe dakika za mwisho pale nyonzo kibao, unajua nikienda nikirudi, si unajua wapangaji kibao rafiki yangu. Yani kwaona kuta sometime moja uwezi hata ule, si unajua ukachukua mali.
Mpangaji kibao wapi? Supervisor mzuri, tunashindaje, unashindwaje kuchukua maelezo?
Hicho sio maelezo blaza, mwesi nimekuelekeza mazingira. Sema hapo nimekutana na yule mwanao yule Mpolojo eh.
Nani Porojo?
Toka nielekeza mazingira ile, mimi nitangulia atakuja huko.
Sasa wewe kaka, ushapangisha chumba, umeona kwenda kulala wapi?
Sasa unauliza swala la kulala? Humu mimi kwangu au kwetu. Kwa hiyo sema kulala mimi nalala popote. Hata kwenu mimi nikiamua nakuja kulala.
Wewe unachekesha wewe. Kwa hiyo unafikiri unawezaje kulala dada yako wewe mwenyewe? Yaani sisi tunawezaje kulala na wewe? Chumba kimoja.
Hapo cha ajabu kitu gani? Ikiwa mwanzo tulikuwa tunalala wote pamoja, mimi, wewe, baba, mama. Sasa hivi kuna ajabu gani?
Sasa wewe sasa hivi wewe mkubwa na sisi wakubwa tulale pamoja utubake. Ah jamani, hiyo haipo sawa kabisa hiyo.
Wewe naomba usinivunjie heshima. Mimi nikubake ili waje. Afu usinichukulie mimi kama mpuuzi eh. Huko mtaani kuna watu wanajiuza, kuna wendazimu kibao, watu sisi tunapoa tu. Afu mimi tuje hapa nije kuvunjia heshima nyumbani. Wewe vipi wewe, usinichukulie hivyo wewe.
Eti anajielewa. Nani kimlambe? Aka.
Ah, mchongo mwaka nataka kuona uwe mgumu. Kwa hiyo mazingira umemwelekeza au vipi?
Ah, fresh yeye tu hapo maki mwe namsikilizia yeye.
Sema unajiogopa kishenzi ni ndugu yetu.
Najiogopa wapi blaza, mwe unaelewa katikati zetu, si unajua sio kila mtu leo, unajua kila mtu akuone leo kama wewe panya nini.
Macho macho au vipi?
Macho macho.
Baridi. Si unajua kutokana na macho watu ile ndo kamera macho macho. Baridi sio swala, swala litapita ile. Maana mwenyewe hata sielewi hapa mchongo nataka upite ile mambo mengine yaende, si unajua.
Oya babu, acha kuzunguka zunguka basi. Sasa hivi mambo kidigitali. Wewe niambie una shilingi ngapi tutoke.
Sawa, nimekuelewa. Kwa hiyo ni shilingi ngapi?
Yaani hapo hamna hamna, umekosa 30,000 kawaida.
30. Fresh, tupo pamoja.
Wewe limeisha.
Hilo limeisha.
Kaporojo. Kaporojo. Nisubiri. Oya. Na. Fresh. Sema nini kaka? Wewe chukua mzigo nenda nao nyumbani. Kampe Danula kwenye mazingira ya msosi.
Marahaba wewe kijana, hebu simama hapo kwanza. Hebu niambie, saizi muda gani huu? Ni muda wa kurudi shuleni huu? Yaani nakushangaa mtoto wewe, wakati wa kwenda unachelewa, kurudi unawahi. Unawahi shughuli gani? Hapa nyumbani huna shughuli yote unaifanya.
Leo tumeruhusiwa mapema.
Nimpigie simu mwalimu wako kama umeruhusiwa sasa wakati huu.
Alafu mimi kuna sehemu naenda. Tunaona kuna boya kajikanyaga pale, acha nikamshughulikie.
Ah. Uhakika?
Uhakika?
Sema nini? Hapo lazima maungo yawepo.
Wewe mimi siwezi kwenda sehemu hamna maokoto. Mimi naenda sehemu uhakika.
Baridi basi.
Sema nini? Mwambie Danula sasa kuniwekea msosi basi.
Wewe usije kibonge kama kile mwanangu ushinda wewe kumtofoa tofoa yule. Yaani nyonye paka mafua. Yule akiondoka ondoke mtupu.
Kaka, bahati nasibu, napoenda pengine nisile huko.
Baridi basi hapo.
Sikia nikwambie, mimi yule blaza yangu. Kwa Nimempa mzigo aondoke nao nyumbani afanye mazingira, sisi tunaweza tukaenda.
Basi poa, tusicheleweshe muda basi. Kama vipi twenzetu.
Shoga, huo nywele ningeupata mimi. Hey, ungenikoma.
Yaani hadi la. Yaani mimi ndo hata msingesema kitu chochote.
Wangenikoma. Sijui kama ningekuwa na mitandio humo ndani.
Mimi ningepata hiyo rangi yako. He, yani uko nje huko sasa. Ningejishaua au wanaume wangekoma.
Hasa rangi sasa hivi zinanunuliwa tu hivi.
We.
Unanunua tu.
Ah, uji tu mwenzangu. Feki inajulikana.
Habari zenu.
Vipi mna ugeni wenzetu?
Dada, kaporojo chumba chake kapangisha.
Ha? Anapangisha afu analala wapi? Au atafanyaje? Hata yaani kiufupi kwamba atalala wapi au kwa nani?
Sasa amesema anakuja kulala kwako.
Amesema anaweza akalala kwako, akalala kwangu, au akaenda kulala hata hapo kwenye kikorido haina hata shida.
Mimi kwangu hawezi kulala. Labda kwenu. Kwenu nyinyi ndio atakapoenda kulala, sio kwangu mimi. Kwa sababu siwezi kulala jitu kubwa zima kama lile pale naenda kulala nayo chumbani kwangu. Mimi ile haliwezi kulala, mtalala naye nyinyi.
Basi nachokwambia kuanzia leo, kama utarudia tena nampigia simu mamako aje akuchukue uondoke kwenu.
Bibi nisamehe.
Sitokusamehe. Kama nakusamehe usirudie. Haya, ingia ndani. Kale chakula kiko hapo.
Ah, sawa, mtajua na yenyewe tena, si hata hatujui. Kila kitu tunaona sawa.
Yaani unayemwona hapa anaitwa Dio, ni mpangaji wangu. Yaani iki chumba hivi mimi tayari nimeshapangisha.
Sasa wewe unapangisha chumba wewe mwenyewe unalala wapi?
Kulala? Ah, swala la kulala halisumbui kutoka hapa mimi hapa nyumbani, kwa popote mimi nitalala.
Ah, sawa, hapa ni nyumbani kwenu. Sasa swali linakuja, utalala wapi? Yaani kwenu sawa, lakini utalala wapi?
Sasa mbona unapenda sana tuchunguzane? Wewe mwenyewe mbona hapo unatokaga hapa? Unakaaga wiki, siku ngapi huko unaenda kulala nje huko? Asi hatukuulizi.
Sasa wewe kama utajua utalala wapi, chumba si ushapangisha? Yaani aulali kwa mtu yoyote, sio kwangu, sio kwa hawa. Ni utalala ukumbini pale kwa sababu umepangisha mwenyewe chumba chako.
Hiyo haisumbui. Popote mimi nitalala, afu ile popote wewe usumbui lolote wenzetu ndugu yangu.
Mimi nakwambia hayupo sawa huyo.
Utalala jitu kubwa zima ndani kwenu. Ndani kwangu mimi nafunga mlango wangu nikifunga.
Mwadela baba.
Mwadela nini sasa?
Yaani namaanisha nakusalimia.
Ah, salimia sasa.
Jasha hizi baba.
Wewe eleza shida yako za shaizi ndo nini? Wewe vipi wewe?
Samahani, nilikuwa nataka niulize.
Unataka kuuliza au unauliza?
Hivyo hivyo. Yaani kwamba kwa nani? Mwanani? Mwanani? Mwa msikiti.
Unataka kwenda msikitini?
Eh.
Unaenda kwa msikitini unaenda kuswali, msikitini unaenda kufanya nini?
Hapana, yani ndo ntaa mwenyewe huo nauliza.
Ah, mtaa msikitini.
Eh.
Asi uongee tu mtaa msikitini. Wewe vipi wewe? Ah, sawa. Shida yako maana kufika tu.
Eh.
Ah, sawa. Na inavyoonyesha wewe ni mgeni hapa eh?
Eh.
Ah, sawa. Nilikuwa nakuomba kama hutojali, nikusaidie huo mzigo wako maana nakuona umechoka sana.
Eh. Toho nabeba mwenyewe.
Nini?
Toho.
Toho nini wewe? Ongea Kiswahili wewe. Uzi nini?
Basi goyo, goyo. Kuna mbate zangu humo lakini.
Tuondoke.
Kuomba unisubiri hapa. Naenda kukuchukulia maji ya kunywa, hapa ndo nyumbani.
Minze.
Wewe usijifanye kama usikii bwana wewe, vipi mize mize nini?
Minze gakongwa.
Maji ya kunywa. Au taki?
Sawa.
Ah, nisubiri hapo hapo.
Bebe. Nikala aho.
Kaa hapo.
Ai.